Nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba mshukiwa wa shambulio la kisu nchini Ujerumani humo amejisalimisha polisi. Mwanamume mmoja wa Syria amejisalimisha na kukiri kuwaua watu watatu na kuwajeruhi wengine wanane katika shambulio la kisu kwenye tamasha la mtaani ambalo kundi ambalo linajiita Dola la Kiislamu limedai kuhusika nalo. Polisi imesema kwamba mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 26 alijisalimisha kwenye mamlaka ambazo zinasimamia uchunguzi wa mkasa huo ulioshtua watu wengi. Kulingana na gazeti la Bild na Spiegel, mshukiwa huyo aliwasili Ujerumani mnamo Disemba mwaka wa 2022 na alikuwa na hadhi ya uhamiaji na aliyelindwa ambayo hutolewa kwa watu wanaokimbia vita nchini Syria. Hata hivyo, mshukiwa huyo hakujulikana na idara ya usalama kama ni mfuasi wa itikadi kali. Aidha, mwendesha mashtaka katika nchi hiyo amesema pia wanamshikilia kijana mwenye umri wa miaka 15 anayetuhumiwa kuripoti kitendo hicho cha uhalifu. Kulingana na madai ya mashahidi, wanasema kijana huyo alionekana akizungumzia mkasa huo. Ujerumani imekuwa katika hali ya tahadhari kutokana na mashambulizi ya watu wenye itikadi kali tangu vita vya Gaza vilipozuka mnamo Oktoba 7 baada ya Hamas kuishambulia Israeli. Na tunaambiwa kwamba mafuriko yameua takribani watu 7 Indonesia, wengine hawajulikani walipo. Watu 13 wameuawa na wengine hawajulikani walipo kwenye jimbo la Maluku kaskazini mwa Indonesia baada ya mafuriko makubwa kulikumba eneo la mashariki mwa visiwa hivyo. Shirika la utafutaji pamoja na uokoaji la Indonesia limesema kwamba mvua kubwa ilionyesha tangu siku ya jana Jumamosi imesababisha mafuriko makubwa katika kisiwa cha Ternate na kwamba kikosi cha uokoaji bado kinaendelea na juhudi za kuondoa waathiriwa. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kwamba watu 11 wamefariki kufuatia mkasa huo, lakini afisa wa shirika la eneo hilo amethibitisha idadi hiyo ya vifo. Itakumbukwa kuwa mnamo mwezi Mei takribani watu 60 wameuawa kutokana na mafuriko pamoja na maporomoko na matope katika mkoa wa Samata magharibi mwa Indonesia. Kule nchini Sudani tunaambiwa kwamba mkuu wa jeshi la Sudani amesema serikali yake haitashiriki mazungumzo ya amani pamoja na kundi hasimu la wanamgambo nchini Uswizi na badala yake ameapa kupambana kwa miaka 100. Mkuu huyo ametoa msimamo huo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mji wa Port Sudani kuhusu vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 16 sasa. Marekani imeanzisha mazungumzo nchini Uswizi mnamo Agosti 14 kwenye lengo la kupunguza mateso kwa raia na kufikia usitishwaji wa kudumu wa mapigano. Kujitokeza kwa ujumbe wa wanamgambo wa RSF kwenye mazungumzo hayo pamoja na muundo wake haukuridhisha jeshi la Sudani na kutangaza kutohudhuria mazungumzo hayo, ingawa lilikuwa linafanya mawasiliano ya simu pamoja na wapatanishi. Mazungumzo hayo yaliandaliwa kwa pamoja na Saudi Arabia, Uswizi, huku Umoja wa Afrika, Misri na Falme za Kiarabu pamoja na Umoja wa Mataifa wakikamilisha kile kinachoitwa ni kundi la amani na uokoaji wa maisha nchini Sudani. Na tunaambiwa kwamba Trump amemkosoa Harris anavyoshughulikia usalama katika mpaka kati ya Marekani na Mexico. Wanasema kamwe hatujawahi kuwa na mpaka kokote duniani ambao unafurika watu kama mpaka huu. Harris alipewa jukumu mwezi Machi 2021 kukabiliana na kiini cha wahamiaji kutoka katika eneo hili Amerika ya Kati ambayo inaitwa Northeast, lakini hakupewa jina la Border Czar na kupewa jukumu la ulinzi wa mpaka. Kwenye barabara chafu dhidi ya vilima vyenye vichaka vya Arizona, Donald Trump alitumia ukuta pamoja na lundo la vyuma kulinganisha jinsi yeye alivyodhibiti mpaka huo na hatua ya mpinzani wake mdemokrati makamu wa rais Kamala Harris. Trump aliwaleta wanawake wenye huzuni, mkuu wa polisi wa kaunti ya Corinth na mkuu wa umoja wa doria katika mpaka kuelekea katika ujumbe wake mzito juu ya ulinzi wa mpaka katika ziara yake.
Siku ya Alhamisi iliyopita na alipewa kauli mbiu Make America Safe Again, ifanye Marekani iwe salama tena. Kabla ya matamshi yake, Trump alianza kwa kukosoa rekodi ya Harris kuhusu uhamiaji pamoja na usalama wa mpakani, akimuita kwamba ni makamu wa rais wa hovyo alipokuwa anazunguka na kuzungumza na wakazi katika eneo hilo karibu na uzio wa mpaka huo. Nchini Gambia tunaambiwa Gambia pamoja na Senegali kwa pamoja wanafanya doria yao ya kwanza kwenye mpaka. Wanajeshi wa Gambia pamoja na Senegali wanafanya doria ya kijeshi katika maeneo ya mpaka kuanzia Agosti 24 mpaka Agosti 26 kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na ujambazi. Wanasema kwa muda wa siku 3 wanajeshi kutoka katika eneo nambari 3 la kijeshi la Senegali na bataliani ya pili ya kikosi cha nchi kavu cha Gambia kwa pamoja wameshika doria katika maeneo ya mpakani, ikiwa ni operesheni kubwa ya kwanza ya majeshi hayo yakishirikiana kwa pamoja. Doria hizo zimekuwa na lengo kuu zilizoelezwa na nchi hizo mbili kupambana na vitisho vinavyoongezeka katika maeneo ya mpakani kama vile ujambazi au biashara ya madawa ya kulevya pamoja na mbao. Hata hivyo, hakuna tathmini ya misheni iliyowasilishwa kufikia sasa. Lakini kulingana na makao makuu ya jeshi la Senegali, wanasema mbili na hatua za ukaguzi, askari walioandamana na madaktari pia wametoa waliwahudumia kimatibabu bila malipo zaidi ya wakazi 300 katika pande za mpakani za Gambia pamoja na Senegali, maeneo ambayo ni rahisi kila wakati kupata huduma hiyo. Doria hiyo ya kwanza iliyochanganya ni matokeo ya kamati ya pande mbili za usimamizi wa mpakani iliyowekwa katikati ya mwezi wa Januari pamoja na Senegali na Gambia. Wakati wa mkutano huko maeneo ya kaskazini, makao makuu ya majeshi kutoka katika nchi hizo mbili walikubaliana juu ya haja ya kupata kudhibiti kwa pamoja maeneo ya mpaka wao. Na jioni hii tunaambiwa kwamba ndege za kivita za Israeli zimekabiliana na ndege za Hezbollah. Ndege za kivita za Israeli zimeonekana zikikabiliana na ndege isiyokuwa na rubani ambayo inaaminika kwamba ni ya kundi la Hezbollah, yani UAV, ilipokuwa ikivuka anga kutoka Lebanon katika eneo lililo kwenye mpaka wa Israeli na Hezbollah. Jeshi la Israeli limeonyesha picha za video ambazo zinaonyesha mashambulizi yake ya angani dhidi ya maroketi ya kundi la Hezbollah. Limesema kwamba ndege takriban 100 za kivita zimelenga na kuharibu mifumo ya kurushia maroketi yanayoaminika kuwa ni ya Hezbollah. Idadi kubwa ya mifumo hiyo ya kurushia makombora imekuwa inalenga upande wa kaskazini mwa Israeli, lakini mengine yalilenga katikati mwa taifa hilo. Na kwa mujibu wa jeshi la Israeli limesema kwamba maeneo 40 ya kurushia makombora nchini Lebanoni yamelengwa na mashambulizi ya angani kutoka nchini Israeli.